Naibu Waziri Mkuu, jambo ambalo nataka niseme hapa, mkuu wa mkoa amelisema kwenye GGM, mji wa Masumbu ukiona unawaka ni CSR ya hapa. Ninachokiomba kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, jimbo langu na jimbo lako tuna migodi midogo midogo. Kwa nafasi na fursa uliyopewa na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa huko serikalini, kwetu kule wanatumia vifaa duni, wanatumia waganga wa kienyeji kubaini kama kuna madini. Kwa hiyo waombe GST waje wafanye vipimo kule Mbogwe, ili kusudi ikiwezekana GGM waje wa kuwekeza kule, kwa sababu wanalipa vizuri CSR kuliko kwa sasa hivi. Naweza nikasema hatuna faida kabisa na migodi ambayo iko kwetu kule, kwa sababu hawatupi CSR.
Pewa dakika mbili, lakini na mambo mawili makubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi. Jambo la kwanza ni kukupongeza sana wewe kwa kukamilisha mradi huu kwa nguvu zote na kwa haraka. Hongera sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Na hongera sana timu yako kwa kufanya kazi pamoja, kwa sababu huu ulikuwa ni mfupa ulioshinda fisi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipoingia madarakani, huu mradi ulianza kujengwa tarehe 10 Januari 2019 na ukakamilika tarehe 14 Septemba 2020 kule awamu ya kwanza. Awamu ya pili ndio mradi huu leo unaokamilisha wewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, umeme unaoingia hapa leo kila mtu ni shahidi. Unatoka Ibadakuli Shinyanga na unapita Bulyanhulu kuja hapa kilomita 53. Lakini wakati unapita kuja hapa Mpomvu kuja kuingia hapa, umepeleka umeme pia kwa wananzengo takriban vijiji 10 ikiwemo Buyaku, Nyantorotoro na vingine. Na kupongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Manufaa ya mradi huu ni makubwa sana. Hongera sana, umefanya kazi kubwa. Lakini ni kweli kutoka Mpomvu kuja hapa ni kilomita 6. Baada ya kukamilika miaka 2020 tulikuwa watumishi tulijaribu kuhakikisha unaingia hapa. Nataka nikwambie tulishindwa. Wewe umeweza, hongera sana. Hawa wazee ni wagumu, nakwambia sasa. Wagumu ndugu yangu, lakini umewaweza, hongera sana Mheshimiwa Naibu Waziri na timu yako. Mimi nimesimama hapa kumpongeza pia Shayo. Maana tulikutana sana wakati ule. Tunasema ingiza baada ya mwezi mmoja, wasema sawa. Mwezi mmoja unaisha, wako hivyo hivyo. Lakini wewe umetandika, hongera sana ndugu yangu. Kwa mimi niko hapa kupongeza tu na kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa mafanikio makubwa ya kuleta mradi huu hapa utakaokuwa na manufaa makubwa na kuwapunguzia gharama za uendeshaji wenzetu wa GGM na hivyo kulipa kodi stahili na ushuru wa serikali. Asante sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Wengi wanaona mafuta tu kama yanaweza kuwa ni kwa sababu ya carbon emission, lakini kiukweli hata ule uzito wa kutembea na mafuta barabara yote ya Tanzania yanaharibu barabara zetu, malori yanayopita hapa. Lakini ambacho nilipofika tu nikamfikia Tere, nilimwambia OPEX sasa inakwenda kushuka, operation expense. Maana yake ile margin ya kuzalisha inaenda kuwa kubwa. Ikiwa kubwa, kwa sababu ndio inayofanyiwa mahesabu ya kodi, inayofanyiwa kila kitu, tunaweka kwamba sasa kitakachopatikana serikalini kitakuwa ni kikubwa. Lakini vile vile tutakapokwenda kwenye CSR tunaamini sasa mchango utakuwa ni mkubwa. Kule ninapotoka Busanda mimi, yako mambo mengi yaliyofanyika kupitia CSR, lakini yako mengi ambayo yamefanyika kwenye mkoa huu yanayotokana na fedha yanayotokana na mgodi huu. Kwa hiyo ninaamini sasa yanakwenda kuongezeka. Kitu kidogo tu ambacho nimekiona pale, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, maximum demand ya hapa ni 34 megawatts, lakini kituo chetu kinaonekana kina uwezo wa 40 megawatts. Tumebakiza 6 tu. Tukipata kuongeza mitambo mingine mikubwa ghafla hapa, inaweza maximum demand ikaruka ikaenda kwenye 42, kituo chetu kikaanza kuhangaika. Lakini nafikiri wataalamu wanaweza kulifanyia kazi wakaona nini cha kufanya. Kwa hiyo niwapongeze ndugu zangu GGM, lakini nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile line ya 3311 33 kuifikisha hapo 33 kV imetembea kilomita 6 kutoka pale kwenye substation kubwa kuja hapa. Ni gharama kubwa kwa serikali kuileta hapo hiyo high tension. Kwa hiyo naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza kuridhia kuitengeneza hiyo line kuja hapo, alafu ije iingie kwenye kituo hicho kwa ajili ya uzalishaji. Ninaamini tunaendelea kushirikiana vyema na kituo hiki. Sisi jimboni Busanda tunategemea kuona mambo makubwa. Uchimbaji mkubwa wa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu unaofanyika sasa umeanza kukaribia Busanda.